Maisha ni mwalimu.
Unataka kufahamu kinachoendelea kupitia wapendanao hao ambao wanataraji kufunga ndoa? Ni kuhusiana na bwana harusi ambaye yeye alipaswa kuwa mtumishi wa Mungu, yani padri. Unataka kuona wazazi wake walisema nini baada ya kubadilisha mawazo? Mimi sijui, ni wewe kuungana nasi mpaka mwisho.
Upate kuyajua yote haya. Naitwa Penny.
Naitwa Salma Msangi.
Karibuni sana.
Enjoy.
Tulitarajia awe padri lakini
Akasema hapana, akatoka kwenye upadrisho.
Kweli.
Yeah, nilimwambia I believe I have a good thing, I believe I have a good choice, so you should wait. Jina langu ni Priska Emmanuel Sangu, ni mjasiriamali, najihusisha na mambo ya ndani ndani sana.
Jina langu ni Emmanuel Alfred Limo.
Okay.
Babake.
Babake.
Babake huyo. Babake si Emmanuel.
Amesema Ah.
Priska Emmanuel.
Sasa mimi ni babake.
Wewe ni Emmanuel.
Eh, babake.
Oh, that's beautiful.
Mimi ni mwajiriwa serikalini. Nipo idara ya finance.
Okay. Haya, sasa kikubwa yani umbea, macho yetu yalipo. Tunataka kujua mjasiriamali alikutana vipi na huyu mwana nini umesema?
Finance.
Maana ni hadithi unajua nayo eh?
Ila ni mbali kwa 2013 nilikuwa Mwenge kipindi hicho. Nilikuwa duka la nguo. Mimi nilikuwa nafanya shopping na yeye mwenzangu alikuwa anafanya shopping. Sikuwa na alikuwa anafanya shopping. Sasa mimi kuna saa nikachukua kama kuna t-shirt ambayo nikaiona, nikaishika. Nikaiangalia, lakini nikawa nimeipenda, lakini nikasema ngoja ikae kwanza. Then niende kutafuta nyingine, labda nikikosa then nitakuja huku. Nakuta kumbe mwenzangu, mimi narudi mwenzangu ameishika ile t-shirt. Hapo nikachoka. Nikawa namtegea kama atairudisha ili nichukue. Hakurudisha. Nikaona ameenda kulipia. Nikamwambia t-shirt yangu hiyo. Basi ndo tukaishia hapo. Mimi nikatoka dukani, yeye nikamwacha. Nikawa natembea tembea Mwenge, natoka naenda nyumbani. Mimi nakaa Tangi Bovu. Kipindi hicho nikawa nakaa Tangi Bovu. Nikutana naye pale Puma Petrol Station. Nikamwambia wewe ndio umenichukulia t-shirt yangu wewe? Akacheka. Basi nikamwambia naelekea hapa, akaniambia naelekea Makonde. Nikamwambia naelekea Tangi Bovu. Tukapanda naye gari moja. Tukazungumza. Basi nilipofika siku bondeni naona kabia anafika Tangi Bovu pale. Nikasema hapa ngoja niombe namba.
Nikamwambia mimi sigawangi namba kwa strangers.
Nilikuwa strangers.
Basi akaniambia, "No, I'm a good person, trust me." Nikamwambia, "Ah, basi fine, I'm giving you my number, lakini naomba usinisumbue." Nikampa. Na ikawa hivyo. Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi. Jumapili jioni nikaenda chuo. Nilikuwa nasoma TIA Kurasini. Nikaenda chuo, tukawa tunawasiliana tu, ndio hiyo lunch, good night, nini. Anapenda kupiga usiku, stori za usiku.
Stori zake zilikuwa zile za kukuvuta.
Za kunivuta. Basi tukaenda kama huyu mtu huyu mimi simuelewi, lakini kama na mimi nasogea.
Okay, mahusiano baada ya hapo mkaanzisha mahusiano rasmi mwaka 2014.
Ndio.
Mwanzoni.
Mwanzoni mkawa na mahusiano tayari.
Yeah.
Na swala la kufikia katika hatua ambayo mmeifikia leo lilikuwaje?
Ilitokea automatic wakati tunaendelea na mahusiano, ilikuwa mwaka 2015. Tukawa nasema if God wish 2016 tunaweza tuka 2018.
618.
Niambia 2018. Sasa
Yeye alisema 18.
2018 tunaweza kufunga. 2018 mbona it's so far mimi? Yaani nilikuwa na wish kwamba nikimaliza chuo 2016 mwezi wa 7 basi Disemba hicho kitu kifanyike. Kwa hiyo nilikuwa naona 2018 mbali. Tulikuwa tunavutana. Sio mbali, sio mbali.
Tulitarajia awe padri lakini hakupenda.
Akafikia mahali akasema hapana, akatoka kwenye upadrisho. Sasa ameamua akaja chuo kikuu, ameamua kuwa leo na mwenzake ambaye ni mke wake.
Aliposema kuwa yuko tayari kuoa, kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu alitoa huo uamuzi wa kufunga ndoa. Kwa hapo nilifurahi sana.
Ilipofika 2016 mwishoni, akasema, "I think this is the time we can make it." Tukaanza maandalizi na January tukafanya engagement mwaka huu.
Unajua bwana shemeji Ima, tulipokuja kukutana sijawahi kukutana naye face to face zaidi ya siku aliyokuja kwenye engagement.
Ndo pale tulipofahamiana zaidi.
Katika taarifa niliyopata ambao Priska na Emmanuel wanataka kuoana, nilifurahi sana. Nimefurahi kwa sababu wamekuwa wote muda mrefu na kitu ndo ambacho nilichokuwa na wish aje kuwa na furaha mwishoni.
Wazazi wa Priska ni wazazi wakarimu. Ni tuseme ni wazazi ambao sijui niseme ni wakisa, yani ni watu waelewa.
Wazazi wa Emmanuel walinipokea vizuri kwa sababu sikuwahi kuwaona, kwa nilikuwa nawajua kwa picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya engagement kwamba na mimi nilikuwa nipo excited kuwaona. Afu I was so scared kwamba wakiniona watapokeaje, sijui nini, vitu kama hivyo, lakini it was very fine and I enjoyed it.
Mimi wosia wangu namwosia afuate maisha niliyoishi na mke wangu hadi alivyo sasa hivi.
Mimi nawatakia kila la heri katika maisha yao.
Kitu kilichoni strike hapa ni hizi details, hizi stones. Ule unavyotaka, unywe unavyotaka, kwa sababu inakucover hivi kila sehemu. Which is nice also, unakuwa kama like a black Cinderella.
Haina shida.
Kwa nini rangi ya navy blue?
Ni rangi ambayo naipenda. Pili, mke wangu mtarajiwa anaipenda hii rangi sana.
Anapenda navy blue.
Sana.
Najuaga navy blue ni rangi za kiume.
Yo.
Ah, mambo, hi.
Wow, karibu. You look good, mami.
Asante, mambo vipi?
Asante, karibu mzima.
Mzima love. Maneno.
Ah, sina maneno, umependeza shoga.
We, sikuzidi gauni lako.
Kweli uzidi.
That's nice. Naweza nikamaliza lakini sio kama ile gauni lako. Mambo vipi?
Yeah. Safi, karibu.
Mzima kabisa.
Ah, niko poa.
This is beautiful. Ah, I love it.
Thank you.
Kali sana mama yangu.
Mbona
Yaani kitu kilichoni strike hapa ni hizi details, hizi stones. Hii gauni tumetoa wapi? Tumeagiza, tumeinunua hapa, you had it designed hapa, mtu amedesign hapa hapa, tumeitoa wapi?
hii gauni nimeinunua ya kuna shop moja iko Mawasiliano inaitwa Bridal Care
Hapa Dar es Salaam. Wapi? Mawasiliano ni wapi jamani?
Ubungo.
Ubungo. Oh, okay.
Kabla ya mataa nyuma pa, yeah.
Okay. Okay.
Na duka kubwa tu.
Nice. Kali sana. Nini imefanya umechagua gauni hili of all the dresses? Kwa sababu na uhakika hilo duka lina magauni kibao.
Mengi, mengi, mengi.
Yes, yes.
It's true, they have a nice dresses, but this is the best to me.
Ah, nini kimekuintrigue mpaka ukaipenda?
Cha kwanza details.
Details, yes, me too.
These stones zimeniita.
Ah, yes. Yes, please.
Alafu nilivyojaribu pia nilipenda jinsi hivyo, mimi ni mpenzi sana wa mermaid and I was dreaming to have mermaid on my big day, but imekuwa different.
Kitu kikushape. Lakini also mi nadhani kwenye hii pia uzuri wake ni kwamba unajua mermaid inakushika like all the right places na inakucurve. Sasa ukishiba pale makeki manini manini, kitumbo kikitoka kidogo inakuwa kashida kidogo, lakini hii hapa ule unavyotaka unywe unavyotaka, kwa sababu inakucover hivi kila sehemu, which is nice also, unakuwa kama like a black Cinderella.
Ehe, haina shida. Yeah, yeah.
Black Cinderella ni nzuri, eh? That should be your AKA, Black Cinderella.
Black Cinderella.
Nice, nice. Hebu tuone, this is nice. Ai bwana, gauni yako kali sana. Na hivyo wewe ni mfupi na kigauni chako chenye kidogo kidogo. Ah, nice. Sasa hii imekata mikono. Huko kanisani kwenu nyie hawana hayo masharti kama makanisa mengine kwamba ukienda kufunga ndoa utakiwi kuonyesha hizi mikono mikono. Hamna hayo masharti.
Haina shida sana. Kitu kingine tena, hii ni off shoulder. Kwa hiyo nikiweka veil inafunika.
Oh, sure, yeah. Yeah, ah, hii itasaidia kuficha mambo za.
Yeah. Itasaidia kuficha mambo.
Nice. Kanisani ni wapi? Nyinyi ni dhehebu gani?
Ni RC, Roman Catholic, yeah.
Oh, Roman Catholic. Okay, nice. Ah, waga hatuna masharti mengi huko.
Yeah.
Nice. This is nice. Hii kali. Utanijaribisha nikuone unavyopendeza.
Hapana.
Why? Kwa nini?
I wanted to be a surprise.
A surprise. Come on, it's me.
No.
Awe ni mkavu.
Hata dada yangu nimemkatalia. Nimemwambia I believe I have a good thing, I believe I have a good choice, so you should wait.
Kweli? So kila mtu hajaiona?
No, it's only me.
Nijua kama unanitenga. So inabidi tusubiri mpaka Jumamosi.
No. Jumamosi sio mbali.
Sad. Kweli Jumamosi sio mbali. Emmanuel ameiona hii gauni?
Kaiona kwa mbali lakini hawezi kuijua.
Ah, hiyo ni surprise gani bana?
Ni surprise, hawezi kuijua kwa sababu yes.
Kaiona kwa mbali hivi. Hakujua kama umechagua this exact dress. Oh, okay.
Nimempa sample nyingine nikachukua nyingine.
We, una maakili mingi.
Kwa ana picha fulani ambayo inaendana lakini sio.
Wow. Nice. Ni swali la mwisho nikuulize kabla sijaondoka.
Yeah.
Hili gauni litakuwa limecost shilingi ngapi? Okay, tufanye hivi.
Tuanze 500,000, 700,000, 800,000.
No. No. Between.
Between 700,000 na 800,000. Ha, itakuwa 750,000. Nice. Na inaendana na hiyo value. It's a beautiful dress, nzuri sana.
Thank you.
Nikuache uendelee kuiadmire. Mimi nimfuate Ima, niangalie na yeye maandalizi yake yamefikia wapi, si ndio?
Haina neno. It's okay.
Unaniruhusu?
Yeah.
Bye. Haya, uwe na siku njema.
Karibu.
Endelea kulishanga shanga gauni lako.
Haya.
Mtaanza kufanana na gauni lako sasa hivi. Bye.
Acha visa wewe.
Shukran. Wow, ndo yenyewe.
Ndio yenyewe.
Hii ndo shati unavaa.
Yeah, shati.
Hii ni nini? Off white.
Which one?
Hii color hiyo shati rangi yake ni rangi gani?
It's white.
White.
Yeah.
Okay. Ina vimistari kwa mbali.
Yes.
Sawa. Hii suti ni rangi gani?
Navy blue.
Ni navy blue.
Yeah.
Okay. Navy blue. Wow. Size ngapi wewe unavaa?
Sawa.
Hujui size?
Sijui anashona tu sio.
Ah, hii suti imeshonwa.
Hii imeshonwa.
Nani ameshona?
Specials.
Specials, nice.
Yeah.
Ah, kumbe ni custom made kabisa eh?
Yeah.
Safi sana. Kwa nini rangi ya navy blue?
Ni rangi ambayo naipenda. Pili, mke wangu mtarajiwa anaipenda hii rangi sana.
Anapenda navy blue.
Sana.
Najuaga navy blue ni rangi za kiume, kumbe na Priska anaipenda.
Ndio, lakini huwa anaipenda sana.
Nice, safi sana. Hii ni zile suti za two pieces. Najuaga wanaume mna suti sijui three piece.
Yeah. Three pieces.
Kwa hiyo ni single button.
Yeah, single button.
Tai itakuwa ya rangi gani?
Tai itakuwa ni black.
Black.
Yeah.
Nice. Hukutaka kufanya shati ambayo liko plain kama watu wengine wengi tunaonaga.
Hapana.
Ulitaka shati kidogo.
Yeye mwenyewe ndo alishauri ile hapo.
Ah, specials.
Yeah, special shirt kila kitu.
Nice. Kwa hivyo suti tayari, Emmanuel.
Yeah, suit tayari.
Check.
Yeah.
Pete vipi? Uliwahi kwenda kuzilipia?
Nazo pia nimetoka kulipia leo leo.
Wacha motisha.
Yeah.
Tuzione, tuzione. Let's see them.
Hii ni ya mke wangu mtarajiwa.
Hii ndio itakuwa anavaa Priska.
Yeah.
Nice. Ah, zinakuja kwenye cases mbili tofauti eh?
Yeah, cases mbili.
Nice.
Then hii ndio ya kwangu.
Wacha. Nielezee kuhusu hizi pete ni dhahabu, ni nini?
Hizi pete ni dhahabu, zote ni dhahabu.
Naam.
Ila hii moja imekuwa mixed na white gold.
Na white gold au na nini?
Hizo
Nice. Hii ya Priska. Afu naona siku hizi watu wanajaribu kubadilisha mitindo ya pete za kike.
yeah, hiyo ya pesa.
This is nice. Hii kali haijakaa kama pete ambazo tumezoea kuziona.
Yeah. Hiyo inaendana na pete yake ya engagement.
Ah, inaendana na pete yake ya engagement.
Yeah.
Nasikia kumbe pete zina size.
Yeah, zina size.
Ah, kwa unavaa size ngapi?
Mimi navaa 20.
20. Na Priska?
Yeah. Yeye anavaa 16.
16. Nice. Kembamba.
Yake mbamba kidogo.
So kila kitu kiko safi.
Yeah, kila kitu kiko sawa.
Pete zina fit, si ikafika siku ile ikaporomoka.
Ah, zina fit, zina fit.
Tushakutana na hizo.
Zina fit.
Zina fit, umezijaribu.
Nimeshajaribu ya kwangu. Na yeye ameshajaribu ya kwake.
Umejaribu ya kwako na yeye amejaribu. Okay, nice. This is good. Kwa kila kitu hapa tumemaliza kwa upande wako.
Ah, tumemaliza. Yeah.
Suti yako iko check na pete ziko check, so kila kitu safi.
Sawa.
Basi una rehearsals saizi naambiwa kanisani.
Yeah, ndo nataka niwahi kanisani.
Sawa, haina neno.
Okay, shukrani.
Rehearsals njema, tutakutana siku ya harusi.
Asante sana.
Send off si utakuwepo? Send off si utakuwepo?
Lazima niwepo.
Basi tutakutana siku ya send off.
Asante.
Haya. Chupa za chai, blender, masahani, mahotpot, masufuria, vyombo kemkem, unaweza ukafikiri labda vinauzwa, kumbe ni zawadi atakazozawadiwa Priska kwenye usiku wake wa kuagwa.
Yaani hana haja ya kununua vyombo tena. Hapa naona mpaka azae watoto watatu, labda wakivunja vunja vile ndio atahitaji kununua.
Kabisa Salma.
Hapa ni ndani ya ukumbi wa Buffalo ambapo Priska leo ataagwa na wazazi wake, ikiwa ni sherehe maalum kwa ajili ya kumwaga.
Wazungu wanaita send off.
Oh yes.
Hapa mambo ni wa kitu.
Tujiachie mama.
Haya.
Kina mama sivisikii kabisa kumshangilia mtoto wenu huyo alileta heshima ndani ya nyumba. Twende baba, twende mama, twende. Please, galinga mtoto wa kike, linga namna hiyo mama we, leo ni siku yako. Sogeni mcheze na bibi harusi hapa, njoni mcheze mziki na bibi harusi. Twende. Twende baba.
Mungu wa Isaka, Karibuni, karibuni tucheze na wako zetu eh. Bi harusi wangu pia, karibu tucheze ngoma za wako zako. Zamani na waleo, tunaenda namna hiyo.
Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi, tabu zote utazipata. Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi, tabu zote utazipata. Oh, mpenzi Marina, umeniacha hadi sina kazi kweli. Oh, dali Marina baby, umeniacha hadi sina kazi. Kienda kuona mtu wa kwenu akitoka wanaanza masengenyo.
Twende chini, twende chini, twende chini, twende chini.
Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi, tabu zote utazipata.
Mzee Humphrey, twende chini, twende chini baba. Hivi viungo hata vipande basi namna gani havivunjiki.
Bwana we,
Yani hivi ni viungo maalum kabisa, hata vipandishe kwenye basi la namna gani havivunjiki.
haki ya Mungu walai Wachaga, nileteeni chupa ya banana nigonge hapa.
Mungu awajalie. Mtoto ni kiungo cha upendo. Mungu awajalie. Watoto ni kiungo cha upendo ya Mungu awajalie. Watoto ni kiungo cha upendo. Watoto ni kiungo cha upendo. Mungu awajalie.
Bibi Priska, bi harusi wangu mteule, naomba usimame taratibu kwa ajili ya kuweza kutuletea ile zawadi. Matroni naye utamsindikiza kidogo kidogo, kwa sababu wewe ndo ambaye utatugaia zawadi, yeye analeta zawadi.
Mbele yenu ni Emmanuel Alfred Limo, mume wangu mtarajiwa.
Buka kingo. Toseka moke. Karanga selfie. Ekotite, ekotite, ekotite. DJ Frank. Ekotite. Del Pirlo. Ramsey. Godard Motemona dirigeant. Tala nyama. Boudiadia FBMM. Tala nyama. Nyama ya Londres. Martin Chamulesu. Nyama ya Brazil. Nyama ya Paris. Tala nyama. Nyama ya Braza. Ouais. Moïse Katumbi.
Tafadhali sasa studio tengeneza, twende wapelekea wazazi namna hiyo. Twende mashangazi, mabibi, mababu wote.
Simu huwaga mnaota vitu vya namna gani mkiwa mnalala?
Hakuna kulala.
Unaota kama unakabwa na majinamizi.
Sikujua kama hii siku ingefika.
Wote twende chini, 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 chini. Pandisha juu, juu, juu.
Ya harusi ya Emmanuel na Priska, na kama ilivyoada lazima kuangalia maharusi wetu maandalizi yao kama kila kitu kimekwenda sawa. Nikaona sio mbaya nianze kwanza na Priska ambaye yeye atakuwa na mambo mengi kidogo, makeup, sijui nywele na gauni na kila kitu. Nikitoka hapa naelekea Mbezi Beach kuangalia maandalizi ya Emmanuel, alafu baadaye naelekea kanisani nikutane na Salma ili tuweze kushuhudia ibada ya wawili hawa kufunga ndoa. Mambo vipi Priska?
Poa, ni aje?
Poa mzima?
Safi.
Unaanza kupendeza. Nice. Nyie maharusi muwaga mnaota vitu vya namna gani mkiwa mnalala?
Hakuna kulala kwanza.
Sema kweli, umelala saa ngapi usiku wa jana?
Saa 10.
Saa 10. Na kuamka?
Saa 11.
Kwa nini?
Nilikuwa naisubiria hii siku kwa hamu sana.
Ah, bwana ulihitaji, kusema kweli, ulihitaji kupumzika upate beauty sleep na nini.
Wala nitalala honeymoon.
Naima yeye anaendeleaje huko?
Ajambo.
Mmezungumza?
Yeah.
Kanisani saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9.
Yeah.
Hivi ibada za kanisa mnaofanya ni nini? Ni Roma nimesema?
Yeah.
Inachukua masaa mangapi ibada?
Lisali moja tu.
Lisali moja. Ni mtu gani ambao ungependa asikose kushuhudia wewe kila kiapo chako?
Wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, aunties, friends.
Naam.
Yeah.
Ah, nice. Una list yako moja kubwa sana. Unaiona siku ya leo ukipatia picha unaona inakuwa ni siku ya namna gani?
Yaani ni siku ya furaha ambayo sidhani kama naweza nikaicompare na siku nyingine za nyuma. Ni siku ya kipekee.
Naam.
Yeah, I'm happy.
Nice. Kila la heri basi Priska. Upendeze, ung'ae, tukutane kanisani. Una salamu zozote unataka nikampe Ima?
Asante. Kamwambia nimemiss na I just can't wait to see him.
Aha. You can't wait to see him.
Yeah.
Awesome. Nitamwambia hivyo. Pendeza, best of luck, tutaonana kanisani. All right.
Asante.
Maandalizi.
Ya, ndio.
Mambo vipi Ima?
Kwema za kwako?
Vipi hali?
Nzuri tu.
Salama kabisa. Bwana Bestman, mambo vipi?
Salama.
Salama kabisa, mzima kabisa
Mzima kabisa. Naona uko katika harakati za kumpendezesha bwana harusi wetu.
kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Straton Mushi.
Straton Moshi.
Yes, asante, karibu sana.
Naitwa Penny, nashukuru kufahamu. Umelalaje? Umeamkaje? Unajisikiaje?
Ya, najisikia faraja sana.
Naam.
Kama
Nielezee kuhusu siku yako jana.
siku ya jana kidogo ilikuwa busy busy kidogo.
Naam.
Nilikuwa namalizia malizia kusambaza kadi. Nafikiri nilimaliza.
Ah, umelalaje? Umelala vizuri? Umeamkaje?
Vizuri.
Au usiku ulikuwa unaota kama unakabwa na majinamizi?
Sikujua kama hii siku ingefika.
Bestman, hii taa imekaa hivi.
Uchovu.
Kati ya wageni wako nani usingependa kuangusha? Yaani nani ungependa kwamba asikose hii harusi yako leo?
Mamangu na babangu.
Nice. Picha kamili unayopata kutokana na siku ya leo, ulikuwa ukiimagine siku yako ya harusi itakuwaje? Unapata picha gani, taswira gani unaipata siku ya leo?
Yaani siwezi nikaielezea kwa sababu yani ni zaidi, siwezi sijui niongee nini.
Naam. Wacha.
Kweli.
Ni vitu ambavyo huwezi kuweka kwenye maneno yakapangika.
Yaani siwezi kuviweka kwenye maneno.
Kanisani saa 9. Sasa hivi ni saa 8 kasoro dakika 5.
Saa 9. Yeah.
Uko ready?
Yeah, I'm ready.
Kila kitu kiko sawa?
Bado tuko koti. Kweli.
Kila la heri, kila la heri, umependeza sana.
Shukran. Asante sana.
Uko right, natumaini michango ilikamilika, kwa hiyo tutakula, tutakunywa vizuri huko, kila kitu kiko set.
Ah, kila kitu, kila kitu. Wala msiwe na pressure.
Swali langu tu la mwisho ni kwamba kila siku huwaga ninakuwaga na shauku ya kujua nyie honeymoon mtaenda wapi?
Ndio. Bado pending.
Bado iko pending.
Choices za sehemu ambazo mmefikiria baadhi?
Tulikuwa na mpango kwenda nani Mwanza, Malaika.
Malaika Hotel Mwanza.
Yeah.
All the best. Tutaonana kanisani.
Shukrani sana. Asante sana.
Haya.
Yes, na hili ni kanisa la hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo maharusi wetu wa leo watakula kiapo cha ndoa.
Naam, ndio hapa ambapo Priska na Emmanuel watakuwa rasmi mke na mume. Karibuni sana. Raha iliyoje.
Tukashuhudie.
Emmanuel A. Limo na Priska E. Sangu, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Mimi Emmanuel Limo, pokea wewe Priska uwe mke wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako
Katika raha na tabu, katika magonjwa na afya,
ili nikupende na kuheshimu.
siku zote za maisha yangu.
Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Priska, pokea pete hii.
Iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako,
Kwa jina la Baba na la Mwana.
na la Roho Mtakatifu. Amina.
Napenda kutangaza rasmi kwamba Bwana Emmanuel A. Limo ni mume halali wa Bi Priska Emmanuel Limo. Nawaomba sasa wageukie waumini na wapungie mkono.
Piga shangwe za kutosha kwa ajili ya maharusi.
Ndoa tayari imekwisha fungwa na kinachofuata ni nini, Salma?
Ni kusherehekea, na sherehe yenyewe ya harusi itafanyika katika ukumbi wa Mbezi Garden humu ndani. Yaani baada ya punde tu mtaona kila kitu.
Twende tukajionee.
Twende, twende. Wote twende chini, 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 chini. Pandisha juu, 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 juu. Twende chini tena. Achi, chi, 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 chi. Pandisha juu. Shangwe kwa we are one. Naomba twende sasa, tuondoke we are one. Asanteni eh. Twende. We are one. We are one. We are one. Pekee nilikuwa naomba muweze kuzungumza nao hapa, yule ambaye aliandaliwa kwa ajili ya maneno kadha wa kadha kwenda kwa vijana hawa na wageni waalikwa, tafadhali karibu mzungumze nao.
Amani na kuomba uendeleze amani tuliokupa pamoja na mwenzako Priska. Naomba muombe Mungu na sisi tuwaombeni Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama mlivyosikia baba padri kule kanisani amesema kwamba toka kuumbwa kwa ulimwengu Mungu alimfanya mume na mke.
Wachaga wako wapi? Na leo amepata mkuu wa mkoa mpya. Sema garabi. Sema garabi. Haya, tufungue sasa namna hiyo. Twende. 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 Aha. Aya. Twende. Mr. and Mrs. Karibuni mtatoast na kunyeshana kwa sera ambayo mnaifahamu nyinyi wenyewe. The rest kwenda kuwashangilia studio ukiwa hapa burudani.
Uwe wangu.
Vigelegele viko wapi jamani?
Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalum kwako, kipenzi cha moyo wangu kwa kiasi kikubwa
Piga shangwe za kutosha kwa ajili ya maharusi.
nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufana.
Nice. Okay. Asante. Basi msimalize yote jamani lo. Ipo basi kwa kwanza kabisa nilikuwa naomba wazazi, baba na mama, sogea kwenye ile ndafu ya kwanza hiyo basi ni kwa ajili ya tuition ambayo atakwenda kuipata Miss Emmanuel na mkewe. Hivyo basi baba, tafadhali karibu muonyeshe kijana kwamba umekuwa na hichi ndicho chakula cha wageni endapo akiwa anakaribia. Tafadhali muonyeshe ukiwa unaendelea kukata kisu vizuri.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Twende. Emmanuel anaangalia vizuri.
Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Yule mzee wa kifimbo pamoja na mkewe pia ajiandae. Naam. Nice.
Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi.
Emmanuel anaendelea kupata
Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa.
mambo mubashara kabisa eh? Na nipenda zaidi. Wakati Mr. and Mrs. Emmanuel wanakamata kisu chao vizuri kabisa kwa mkono wa kulia. Tafadhali kabisa kwa mkono wa kulia Mr. and Mrs. Emmanuel Limo wanakwenda kuikata keki yao. Mungu awabariki sana, Mungu awafanyie amani. Hakika mnapendeza sana. Naomba wote tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele tafadhali. Asante matron. Haya maharusi, it's your time.
If I tell you say I love you, oh,
Karibuni.
my money, my body, now your own, oh baby.
Ima anamwangalia mkewe anamcheki.
30 billion for the account, oh.
Piga shangwe za kutosha tafadhali.
Versace and Gucci for your body, oh baby.
Wale single ladies wako wapi? Wale single ladies wako wapi? Njoo. Come here. Wako wapi wale single ladies? Njoni mkonyesha vidole vyenu kwamba havina pete. Njoni, njoni, njoni hapa. Come this way, come this way. Come this way. Come this way, come this way. Here. Put the ring on. Njoo hapa, njoo hapa, njoni hapa, njoni hapa. Yes. Yes, yes. Onyesha kidole tuone. Akina pete, akina pete, akina pete. Twende. Akina pete. Karibu, karibu. Hii ni prison yoyote anakaribishwa jamani. Ah ah. Karibuni. Thank you. One. Nani ni biharusi mtarajiwa? Woo! Aga. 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 Asante. Wadada anaitwa nani?
Naitwa Sharon.
Jamani Sharon da.
Ekotite, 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 Sam Pengombe, ekotite, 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 Vital Kamerhe.
Ekoti what? Ekoti te.
Ekotite,
Twende sasa.
ekotite, ekotite, ekotite.
Ekoti. Ekoti te. Ekoti.
They won't hold me for ransom, 'cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. Oh yeah, shake body.
Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Oh yeah, move body.
Move, move. Twende sasa.
Make you ring alarm. Oh yeah, shake body.
Natasha unatoa uto, unatoa uto, Mama Tenge unatoa uto, unatoa uto, Selemani cheza singeli, nyonga kibasketi, na dula sare singeli, mama kibaskeli shamiti si singeli, akibasketi bado tena sijaona.
Twende. Sema woja woja woja. Sema woja woja woja.
Weka utamu utamu, kumba mara mbili. Wape utamu anaitwa DJ Don Tachi.
Twende, twende, cheza, cheza.
Bake nashi. Piga baba.
Ha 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 ha.
Twende tena.
Mwendo mateka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwendo mateka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwendo mateka mikono juu. We bibi ndundu wakulali wakula matu ya salabati we haki yangu haya na samaki.
Cheza. Okay, studio, naomba niletee meza kuote kina Limo, karibuni. Kina Limo, kina Limo, kina li akina Limo. Wazazi msiondoke, mnakuja kuungana na wazazi wenzenu eh? Hey, wanakuja wazazi wenzenu. Karibuni. Karibuni kina Limo. Aha.
Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena.
Karibuni meza kuu ya wazazi.
Wewe ndiwe hitaji langu.
Hey.
Najua ulinizungusha sana, ujaliwa ni mambo ya ujana.
Wazazi naomba tuwashangilie, wageni waliko tuwashangilie maharusi.
Kupenda wewe sijuti, maneno yalisemwa mengi sana, na wakati nilikata tamaa.
Ima wage namna hiyo. Ima wage wazazi. Punga mkono kwa wageni walikwa.
Kupenda wewe sichoki, moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa.
Twende sasa. Moyo.
Acha waseme nimekupendea nini, moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa.
You do me crazy,
Ni harusi hii nayo ilifana.
Naam Salma, hakika harusi ya Priska na Emmanuel ilifana mno, na nasemaga hivi siku zote, mwisho wa harusi hii ndio mwanzo wa harusi Naam, tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu.
Nyingine.
Naitwa Penny.
Naitwa Salma Msangi.
Salute. Au revoir.